Gurudumu la uchumi.
Gurudumu la uchumi.
Naam, msikilizaji, hivi leo ni makala ya mwisho kabisa ya Gurudumu la Uchumi katika mwaka huu wa 2024 tunapoelekea mwaka 2025. Natarajia tutaendelea kuwa pamoja kufahamishana na kuelimishana kuhusu masuala mbalimbali ya kiuchumi na biashara. Katika makala ya hivi leo tunajadili kuhusu umuhimu wa kuwa na nidhamu ya fedha, kwa nini ipo haja ya kuwa na nidhamu ya matumizi binafsi, vipi unaweza kujipanga kwa mwaka ujao. Haya ni miongoni mwa maswali ambayo mtaalamu wetu wa uchumi na biashara Ali Mkimo atakuwa anayajibu, na wasikilizaji wetu baadhi wametutumia maoni yao kwa njia ya maswali yao kwa njia ya sauti. Jina langu ni Emmanuel Richard Makundi, karibu. Naam, Ali, karibu kwenye makala ya Gurudumu la Uchumi jumaa hili.
Shukran sana Makundi.
Pengine kwa kuanza tu, tunaposema nidhamu ya matumizi ya fedha tunamaanisha nini na kwa nini ni muhimu?
Nidhamu ya fedha tunasema ni namna ambavyo wewe unaipeleka fedha unapoitaka iende na sio fedha ikupeleke kule ambako inataka yenyewe iende. Tafsiri nyepesi tu ya nidhamu ya fedha inaweza kukaa hapo. Umuhimu wake ni kwamba kwanza itakuepusha na madeni, itakusaidia kuweka akiba, kuepuka changamoto ambazo unaweza kukutana nazo za kifedha. Lakini pia ukiwa na nidhamu ya fedha, na maana mtu huyu ana nafasi nzuri ya kuwekeza na kuifikia siku moja financial freedom, uhuru wake wa kifedha, kiasi kwamba kuzifanya fedha zimfanyie kazi na sio yeye aifanyie kazi fedha, kwa sababu ukiangalia Makundi, kuna watu hadi kwenye umri wa uzee bado wanaendelea kutafuta fedha.
Naam.
Naam.
Naam, sasa pengine ni mbinu gani mtu anaweza kutumia kudhibiti matumizi binafsi?
Hatua ya kwanza kabisa Makundi, lazima uwe na budget. Usipokuwa na budget huwezi kuelekea unapotaka kwenda, na kuwa na budget ni hatua ya kwanza, kuifuata ni hatua nyingine. Changamoto ya wengi ni kwamba wanasema budget wanaiweka kichwani. Budget haikai kichwani, inapaswa kuandikwa. Baada ya kuwa na budget utafanya tracking of expenses, ufuatilie matumizi ili uone yanayojirudia jirudia yale yatakuwa ndo matumizi muhimu, yale ambayo yanatokea mara moja mara moja moja unaweza kusema haya si muhimu.
Sikika hii?
Sasa ukiwa na budget inaweza kuwa hatua ya kwanza ya kujua yapi matumizi muhimu na yapi yasiyo muhimu. Hiyo ni hatua ya kwanza, lakini pia utakipanga kipato chako ndani ya bajeti yako. Elizabeth Warren alikuja na ile njia ya 50 30 20, asilimia 50 matumizi muhimu, 30 hata ukiyakosa bado unaweza ukaishi, 20 ni ile akiba. Na ili ufikie huko, akiba inapaswa kuwa sehemu ya matumizi.
Naam.
Akiba si kile kinachobaki baada ya kumaliza matumizi.
Naam, ni makosa gani pengine yale ambayo watu huyafanya katika usimamizi wa fedha na vipi wanaweza kuyaepuka haya makosa?
Kwanza ni kutokuwa na budget na kuifuata hiyo budget, lakini cha pili ni wengi kuhisi kwamba labda akiba ni kile kinachobaki baada ya kufanya matumizi. Ukifanya hivyo unaweza kujikuta usibaki na chochote cha kuweka akiba au ukabaki na kidogo sana. Tatizo lingine kubwa ni impulsive spending, kununua bila kupanga. Wengi wamekuwa na hiyo changamoto, unatoka nje unakutana na bidhaa hukupanga kununua, unajikuta unanunua. Na kuna ile tunaita reminder impulsive spending, yani unakumbuka kitu mahitaji yake baada ya kukiona. Ulienda kufanya manunuzi ya bidhaa nyingine, lakini unafika tu unasema nimekumbuka na kihitaji hiki. Watu wengi wamekuwa wamekumbwa na hiyo tatizo la kununua vitu bila kupanga, na ili kuidhibiti hiyo unapaswa kuwa na bajeti ambayo unaifuata na unaenda nayo. Unapokwenda kufanya manunuzi, hakikisha una orodha ya bidhaa ambazo unataka kununua, lakini pia kuepuka madeni madogo madogo. Mtu aliye na madeni mengi ni ngumu sana kwake kuwa na uwezo wa kuweka akiba, lakini pia hata kuwekeza, kwa sababu kila fedha anayoipata itabidi alipe.
Naam. Tazungumzia kidogo swala la madeni, lakini Ali, kabla ya kuendelea, wasikilizaji wetu walikuwa na maswali kadhaa na pengine tuanze na huyu.
Naitwa Sayenda Mabula Magesha tokea Nyang'hwale Geita nchini Tanzania. Mimi tu nitaka kujua kwamba ni namna gani nitabalansi hela mshahara huu wa mwezi wa 12 ili angalau niwe na akiba.
Naam, pengine Ali, bila shaka umemsikia msikilizaji wetu.
Nimemsikia pasi na shaka.
Naam, pengine una jibu gani la kumpa?
Kwanza kabisa ni kuwa na budget ile ya muda mfupi ambayo itatenga matumizi ya sikukuu, na ni vizuri kupunguza yale matumizi yasiyo na tija wakati kama huu. Anapaswa kuwa na spending limit, ukomo wa kufanya matumizi. Lakini pia hakikishe tayari amekusha tenga yale mahitaji muhimu ambayo anayahitaji, tayari amekusha tenga ili isije kupitia changamoto baadaye zile za kifedha ifikapo Januari. Yale mahitaji muhimu, mfano ada za shule, unazungumzia yale mahitaji ya kununua sare za shule kwa ajili ya maandalizi ya watoto au maandalizi yote ya Januari, ayatenge pembeni kabisa, alafu ndio ije bajeti ya sikukuu sasa, ili kuepuka yale matumizi yasiyo na tija.
Naam, kuna mwingine hapa tumsikilize.
Ujambo RFI, kwa majina naitwa Kabanzi Jean, napatikana DRC hapa tarafani Moba Nunda. Sisi kama raia wa kipato cha chini wenye uchumi wa chini huwa tunatumikisha sana pesa nyingi sana, bila kusahau na kualikwa kwenye masherehe fulani fulani. Unajikuta pesa ambazo huwa unatumikisha za matumizi zinakuwa nyingi sana kuliko zile ambazo huwa unaingiza. Ningelipenda sana kuuliza ya kwamba tufanyeje ili tuwe tunatumia pesa ndogo na zile za kuingia kwenye mfuko ziwe mingi.
Ali, pengine huyu unaweza ukampa jibu gani?
Kwanza kabisa usitumie fedha usiokuwa nayo. Wengi tumekuwa tuna tabia ya kutumia fedha zisizo zetu, kwa maana ya kwamba inafika wakati hata unakopa ili uweze kuwa na kukidhi hayo mahitaji ya sherehe na vitu vya aina hiyo. Lakini pia kumbuka kitu kimoja, budget ni muhimu sana na unapaswa kuiendea kwa nidhamu hiyo bajeti yako, kwamba hii ndio spending limit nilionayo, mwisho wangu ni hapa. Hata ukiitwa bahili si kitu ambacho unapaswa kujali sana. Mwisho wako unapaswa kuwa hapo wewe kufanya hayo matumizi. Kwa hiyo kuwa makini sana matumizi ambayo unafanya, lakini pia usiondoke sehemu na fedha zote mfukoni, fedha taslimu umeondoka nayo yote. Hakikisha unabakisha kiasi nyumbani ili walau kikusaidie kwa siku zinazofuata. Changamoto ambayo inawakuta hawa ndugu zangu, ukiangalia ambaye amezungumza hapa, unaona ni mtu ambaye anabeba fedha zote taslimu anapokwenda kwenye matumizi. Lazima changamoto hiyo itatokea, lakini pia usitumie nje ya kipato chako, utajikuta na mizania hasi ile ya unajikuta kwamba kipato chako ni kidogo kuliko matumizi ambayo unayofanya.
Gurudumu la Uchumi, makala sahihi na Emmanuel Makundi.
Naam, msikilizaji, kama umeungana nasi, makala ni Gurudumu la Uchumi, na leo hii tunajadili swala nyeti kabisa la nidhamu ya matumizi ya fedha zako binafsi. Mwisho wa mwaka watu huwa wanatumia kwelikweli. Januari ina siku 31, lakini huwa inaonekana ndefu takriban kama ina siku 40 hivi kwa sababu ya matumizi ambayo watu wameyafanya mwezi Disemba. Hali kipindi hiki cha mwisho wa mwaka watu wengi huingia kwenye madeni. Ni hatua gani mtu anaweza kuchukua kuepuka madeni yasiyo ya lazima?
Kwanza kabisa ni kuhakikisha unafuatilia matumizi yako ili kuweza kuepuka hayo madeni. Kwanza unafuatilia matumizi, na hii ni kupitia budget ambayo uko nayo. Vunja vunja, uweke budget hiyo ya muda mfupi wakati huu wa sikukuu, na uweke hiyo hiyo spending limit ili kusaidia kuepuka. Lakini pia kama unaweza, kuna kuazima na kukopa, ni vitu viwili tofauti. Kuazima unaweza kwenda kwa ndugu jamaa na marafiki ili wakati wa kurudisha urudishe kiasi kile kile. Kukopa ina maana unaweka na riba juu hapo. Kwa hiyo ni kuwa makini sana kabla ya kwenda kukopa, angalia utaratibu ambao unaweza ukaazima ili urudishe kiasi kile kile kuliko kwenda kukopa ukaenda kuirudisha na riba pia. Na ili kuepuka hayo madeni, tusitumie nje ya kipato chetu, yani matumizi yasizidi kipato, isizidi zaidi uwezo. Maana wakati huu wanasema tuna spend to impress, tunatumia kuwafurahisha ndugu jamaa na marafiki. Sasa usivuke ukomo, ukaja ukapitia changamoto za aina hiyo, ni muhimu sana.
Naam, watu nyakati kama hizi huwa wanapiga raundi katika meza, lakini Januari ikifika huwa wanataabika kweli kweli. Sasa hali mtu atakuwa anajiuliza, kwa sababu swala la nidhamu linahitaji pia nidhamu ya hali ya juu ya mtu. Pengine kuna haja ya mtu kuwa na mshauri wa kifedha.
Sahihi kabisa, ni kitu muhimu, japo pia anahitaji pia na mshauri wa saikolojia. Unajua makundi, tuna changamoto mbalimbali tunapitia, na fedha ina tabia ya kuzungumza na mtu. Unaweza ukawa na shilingi 20,000 lakini ikawa inazungumza sana na wewe, ukajikuta unafanya matumizi yasiyo na tija wakati mwingine. Mfano leo hii kuna mtu akipatwa na msongo wa mawazo huwa anakwenda kufanya shopping. Kuna watu kufanya manunuzi ni sehemu ya therapy kwao. Sasa inabidi uifahamu haiba yako ya fedha, wakati mwingine ifahamu saikolojia yako na haiba yako kuhusu fedha imekuwaje, alafu uwe na mshauri wa fedha pia.
Ili ufahamu nini cha kufanya kwenye nyakati ambazo unafanya manunuzi yasiyokuwa na tija. Hichi kitu tunapaswa kukiangalia sana. Kwanza ifahamu haiba yako kuhusu fedha, kwa sababu wakati mwingine unaweza kukuta wanaokuzunguka wanakupeleka kwenye lifestyle inflation. Tunasema mfumuko wa bei unatokana na mtindo wa maisha. Wanakwambia hadhi yako sasa kubwa, usile kwenye mgahawa ule ule, badili mtindo wa maisha. Wewe una hadhi kubwa, sikukuu hii usispendi kwenye mji uliopo, nenda kwenye mji wa kifahari. Haya ni ya kuyaangalia sana, wanaokuzunguka wanaweza kukupeleka kwenye lifestyle inflation.
Naam. Naam, wengi wanapozungumza hasa wale walioajiriwa, baadhi huwa wanategemea sana mshahara, jambo ambalo kwa kweli muda mwingine huwa halitoshi. Sasa watu kama hawa na wengine ambao pengine wana kipato cha ziada wanawezaje kufanya uwekezaji ambao utaweza kuwaingizia pesa na kuwa na pesa ya ziada na kuongeza nidhamu ya matumizi yao? Pengine kama utaweza kwa kifupi sana, Ali.
Unajua kuna kitu kimewahi kuzungumzwa kwamba matajiri wote ni wawekezaji. Wanasema mshahara haumtengenezi mtu kuwa tajiri, lakini mshahara ule ukitumika vizuri unaweza kumtengeneza mtu kufika huko anakotaka kwenda kwa kuwekeza. Sasa unaweza ukawekeza kwenye maeneo mbalimbali, hisa, hati fungani, japo kuna riski zake. Chagua uwekezaji ambao unaufahamu. Kama kwenye hisa, angalia kampuni ambazo zinafanya vizuri, riski zake zikoje sokoni. Hati fungani hasa za serikali zenyewe hazina sana hizo riski ya kupoteza mtaji. Changamoto za aina hiyo hazipo, lakini pia hata kama ni private, chagua ambayo ina tija.
Naam, msikilizaji, kufikia hapa sina budi kukunja jamvi la makala ya Gurudumu la Uchumi kwa jumaa hili. Ali Mkimo, nakushukuru sana kwa kuwa umehitimisha mwaka wa 2024 ya makala ya Gurudumu la Uchumi jumaa hili. Shukrani sana kutoka hapo Dar es Salaam, Tanzania.
Shukran sana Makundi, nimefurahi pia.
Na msikilizaji, pia nikutakie heri ya mwaka mpya, panapo majaliwa tuonane mwaka ujao wa 2025 ambapo tutakuwa na mengi zaidi katika makala ya Gurudumu la Uchumi. Jina langu ni Emmanuel Richard Makundi. Bye bye.